Habari za wakati huu mtazamaji wa Tifu TV. Huu ni wasaa wa kufahamu ni kipi kilichojiri muda huu katika kidokezo. Kituo cha mafuta cha United Petroleum kilichopo Kinazini Yausiku kimeungua kwa moto ulioanza alfajiri ya leo, na hivi ndivyo hali ilivyo.
Nilipokuja pale kazini kwangu, nimekuja kufanya kazi pale. Ikabidi nivue nguo zangu niweke ili nianze kazi kufanya. Sasa baada ya kuchukua vifaa vyangu nianze kufanya kazi, nageuka huku nikasikia mzinga ukapiga huku katika tenki la mafuta. Kulikuwa na gari pale na mafuta kwenye tenki. Wapo mmoja alipata asali. Na alikuwa katika kukimbia, mzinga ulipopiga yule mwenzangu ndo alikuwa katika kideli la mafuta. Yeye anahusika pale pale na mambo ya mafuta. Baada ya kushika kideli la mafuta ikabidi amrukie ile mafuta kusoni, ndio yeye kaungua sana.
Moto ulitokezea kwenye kituo cha mafuta kwa kupitia gari lililokuwa limebeba mafuta ndio liloshika moto na baadaye likaambukiza kwenye maeneo mengine. Lakini tunashukuru tu kwamba kwa kushirikiana wenzetu wa jeshi la polisi na wananchi kwa ujumla tumefanya kazi nzuri, kazi ambayo ni ya mfano, kwa sababu si rahisi mahala kama humu inapotokeza ajali ya moto sehemu ya mafuta na iwe isiambukize na sheli nyingine au isiambukize na kiambo kizima katika eneo tulikuwepo hivi hapa.
Ni tukio baya sana limetokea hapa leo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo mawili makubwa. La kwanza, hakuna roho ya binadamu iliyopotea hapa, lakini wenzetu wa zimamoto kama mnavyoona, afande msaidizi mkuu wa kikosi yuko hapa na vijana wake walifanya kazi nzuri tangu mapema. Kwa hivyo zimamoto akishirikiana na polisi na wananchi waliowahi hapa wamefanya kazi kubwa sana. Roho ya binadamu haikupotea. Tunaona moto ulikuwa mkubwa, lakini wamekuwa na kutaaluma. Chemicals zilikuwa chache, zimeletwa nyingine kwa msaada wa polisi na msaada wa watu wa, na watu wa Zanzibar Petroleum, nini Zanzibar United.
Kwanza tutafute source nini na kitu gani kilichosababisha kuja moto. Kipo wazi, kila mtu kaona. Umefahamu eh? Kilichosababisha ni mafuta. Gari la mafuta ndio lilosababisha source ndio lilipoanza.
Swala hilo nitalikana vikali kwa sababu moja, gari kumimina mafuta halikuanza leo. Kwa mimi kufika ndani ya kituo hichi sasa hivi naweza kusema na miezi kama 9 kwa sasa hivi, ambao nakaribia karibia kufikia mwaka. Sasa suala la kusema kwamba gari ndio lilosababisha moto si kweli.
Na kwa sasa hivi kwa tukio hili lililotokea sasa hivi imefikia muda kwamba hawa wamiliki wa hizi sheli imefikia muda kwamba waelewe kwamba wao wanapaswa kuwa full equipped, wawe na vifaa vyote kama alivyozungumza Mwalimu Musi, kamishna wa zimamoto, kwamba wanatakiwa wawe na vifaa vyote vya kuweza kuzimia moto ili kuhakikisha kwamba unapotokea moto saa yote kabla fire hazijafika, lakini wenyewe wanaweza kukidhi kuweza kupambana na huo moto wenyewe.
Mtazamaji wa Tifu TV, endelea kuangalia Tifu TV kufahamu ni kipi kilichojiri papo kwa papo kupitia kidokezo. Mimi ni Fahmi Suleiman wa Tifu TV.